Tumerudi Masai, fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza inasema hivi: ni muda gani unafaa kuanza maandalizi ya misingi ya ndio ya mafanikio binafsi?
Ya mafanikio. Najua unataka kuharakisha.
Ndio.
Ehe, labda tungemuuliza mama. Kwanza mama, wewe unaona muda gani unafaa?
Baada ya mtu kumaliza form 4 ndio anaweza kujitambua zaidi.
Hata ukimaliza darasa la saba kama unaelewa, unaweza ukaanza kukabiliana na changamoto za kimaisha kwa kutafuta kipato na kutafuta maendeleo mengine ambayo ni endelevu.
Katika masuala ya kuanza maendeleo binafsi, unaanzia pale tu mtoto anapoanza kuzaliwa. Inatakiwa kwanza kuanzia pale wazazi wamtengee maendeleo yake mwenyewe binafsi kwa kumwanzisha shule ambayo itakuwa shule vizuri, na pale ambapo atakuwa ameanza mwenyewe kujielewa kuanzia shule ya msingi kwenda sekondari, pale tayari kutokana na ile misingi aliyoandaliwa ataanza kupambana vizuri na maisha.
Lakini kama kawaida yetu sisi Minibuzz tunapenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate kina la jambo, ili tupate kina ya mada yetu ya leo. Twendeni kwenye Zamandani.
Mimba inapotungwa pale ni kwamba makuzi ya mtoto yanaanzia siku hiyo hiyo, na mtoto anarithi sehemu nusu ya chembechembe za ubongo, za mwili, za kila kitu kutoka kwa mama na nusu kutoka kwa baba yake. Maendeleo ya sayansi ambayo yapo kwa sasa yanaonyesha kwamba watoto wanaanza kujifunza wakiwa tumboni mwa mama zao, kwamba akiwa tumboni anaweza kutambua sauti za wazazi wao au watu wa karibu au vitu ambavyo viko kwenye mazingira anakoishi, na zaidi zaidi anatambua sauti ya mama yake, kwa sababu huyu ndiye anayemsikiliza muda wote. Sayansi inasisitiza kwamba ni vizuri zaidi kama inawezekana mama mzazi amnyonyeshe mwanaye kwa miezi 6 bila kumpa kitu kingine. Ni nini kitatokea sasa kama hana uangalizi? Kwa vyovyote vile hatakuwa kimwili, hatakuwa kiakili, na ubongo wake utadumaa. Tafiti zinasema kama mtoto wa miaka 5 kwa mfano ambaye amekuzwa vizuri kihisia, anapenda watu, ana furaha, ana afya njema na yuko tayari kujifunza. Kwa hiyo huyu atafanya vizuri. Mtoto anayefanya vizuri akiwa darasa la awali kwa mfano au chekechea, yuko ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri zaidi huko kwingine anakoenda. Sasa kiuchumi ni kwamba mtoto amelelewa vizuri, huyu ni kwamba atapata kwa mfano elimu nzuri, ataingia kwenye ajira, whether ni ajira au kujiajiri, lakini atafanya kazi ambazo ni halali, atazalisha, ataongeza kipato chake mwenyewe, cha familia yake na cha jamii, atalipa kodi na ataongeza pato la taifa. Kisiasa, hawa watu wanajua haki zao na za wengine, na kwa hiyo hawa wanaweza kuwa ni raia wema wanaofanya maamuzi na maamuzi sahihi yanayo si yanayowasaidia wao tu, lakini yanayowanufaisha na wengine wanaowazunguka. Njia kubwa ya kufuta makosa ni kwanza kuhakikisha kwamba wazazi wote, watu wote wanaotamani kuzaa watoto wanapata elimu sahihi ya malezi sahihi.
Na hiyo ndio ilikopo Zamandani. Natumaini nimepata mwanga kidogo. Dada, umepata mwanga? Kitu gani ambacho umekipata ambacho uliona kwamba mwanzo hapa hakikujadiliwa?
Mtoto anaandaliwa akiwa tumboni.
Wewe una watoto? Una watoto. Ulianza kuyatayarishia watoto wako haya maandalizi wakati gani?
Niliwatayarisha kama inavyosemekana kwamba nilipokuwa na mimba nilikuwa naomba Mungu nipe mtoto bora ambaye hatakuwa mtukutu wala mtundu, awe na tabia nzuri, lakini Mungu amenipa kama nilivyoomba.
Nilichojifunza na kuelewa hapa ni kikubwa zaidi. Maandalizi mazuri ya mafanikio yanaanzia awali. Sisemi kuanzia kwenye utungaji wa mimba, hapana. Yanaanzia pindi pale mtoto anapopatikana. Kwa hiyo wazazi wote wawili wawe na ushirikiano mkubwa katika kumwandaa au kumtrain huyo mtoto kwa kuanza kumpeleka shule za awali na kumwangalia anapenda nini. Kwanza kumjengea tabia njema, acha tabia za kukaa nyumbani na kuzurura na kucheza michezo ambayo haistahili kuchezwa.
Nini maana ya maendeleo bora? Kaka kule nyuma unaopiga mihayo.
Maendeleo bora ni ile hali ambayo mtoto anaweza akaishi vizuri na kuwa na maendeleo fulani ya kimaisha ambayo anakuwa hayana kulegalega.
Maendeleo yapo aina nyingi. Hata sisi wenyewe wanafunzi tuna maendeleo yetu katika masomo. Kimfano, mtu anavyojitahidi sana darasani, anafanya vizuri darasani pale napo mimi naweza kumfuata kumwambia, mbona nipe siri ya maendeleo yako katika masomo.
Kwa hiyo ya kwako maendeleo yako nani alikupa support? Ni mzazi alichangia ama ni nani? Wewe
Wazazi pia wamechangia kwa sababu wananitia moyo na kunilipia
Wanakutia moyo. Nyie mnafikiri wangapi hapa kati yetu wanafikiri kwamba malezi, yani tusipoanzia katika misingi, yanaathiri maisha yako ya baadaye?
Ni karibia wote.
Hiyo ni sawa.
Kweli, karibia wote.
Karibia wote.
Asilimia yote.
Usipomwandaa vizuri mtoto mapema, basi hata baadaye hatakuja kuwa mtoto mzuri.
Hiyo mapema mmesema sana, ni muda gani?
Yaani pindi pale yuko mdogo, hata hajaanza ile shule ya awali, tuseme ni chekechea. Kwa hiyo usipomwandaa mapema kule, basi hata baadaye sijui kama ataweza kumaliza vizuri hata hiyo shule ya msingi la saba.
Tukizungumzia maendeleo bora, lazima tutazame maendeleo ya sasa na ya baadaye kwa future ya mtoto. Hayo ndio yatakuwa maendeleo bora.
Hata unavyoongea wakati mtoto bado yuko tumboni anasikia. Ndio maana mtoto wako ulivyomzaa tu alisikia, alitambua sauti yako. Kwa hiyo inamaanisha tangia tumboni anakopa anakusikia. Sasa je, sisi hapa katika utamaduni wetu tuna tabia ya kuongea na mtoto wetu?
Mimi sitaelewa kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa miaka 10 bila kupata mtoto kwenye ndoa, lakini nilikwenda kwenye maombi ndio nikapata mtoto wangu. Kwa hiyo nilikuwa naongea na mtoto, nilikuwa naongea na Mungu saa zote. Kwa hiyo mimi kwa watu wa kawaida siwezi kujua kama walifanya.
Ulikuwa unaongea naye nini?
Nilikuwa naomba, namwambia mwanangu tulia na Mungu atakusaidia.
Kwa hiyo huyo ni mwinjilisti?
Sio mwinjilisti, ni maombi tu.
Sasa huyo mtoto kwa sababu ulikuwa unaongea naye maneno hayo ni mwinjilisti?
Kwa kweli ananitia moyo, maanake akienda shule anakwenda kwenye mstari naopenda. Maanake kwa shuleni anaingia kwenye kwaya, anaingia kwenye maombi, anaingia kwenye mambo yanahusiana na hayo.
Kwa hiyo unafikiri hiyo maneno ambayo alikuwa unasema naye ndio anayafuata sasa hivi?
Ninashukuru Mungu sijaona akinibadilikia. Sijaona akinibadilikia.
Wewe Masai, hebu tuambie, wewe unafikiria maneno aliyokuwa anaongelea mama yako umefikiria ali kweli mama yako wa Kimasai ninavyowafahamu mimi jamani, mnavyowafahamu, alifikiria jamaa atatokea hivi kweli?
ndio Kwanza niseme tu, ndio maana mimi nasema kumbe vile tunaendaga kuchumbia wanawake akiwa wako tumboni bado mjamzito, kumbe wanasikia bwana. Kumbe wanasikia wakati sisi tunaenda kusema akizaliwa ni wa kwangu. Natoa ng'ombe. Anajua kabisa ninaolewa.
Hapana.
Una mtazamo gani kaka pale?
Ukiangalia kabisa historia ya watoto ambao wanasumbua kwa baadaye, yani wanakuja kuwa wasumbufu, sababu ni wazazi. Kwa sababu huyo mtoto ambaye analelewa na mzazi, analelewa katika misingi gani? Inawezekana analelewa katika misingi ambayo ni ya kutegemea zaidi, au ni misingi ambayo anatakiwa yani yeye hajishughulishi akili yake. Kwa hiyo huyu mtoto nategemea baadaye atakuja kuwa mzigo kwa jamii, kwa sababu sio siku zote atakuwa anaishi na wazazi.
Wewe ukiangalia katika jamii yetu, labda tuseme jamii yako wewe unayoishi, unaona watoto wanapata malezi mazuri?
Kwa jamii yetu ya sasa ninavyoona, yani ninavyoona jamii inavyoenda, watoto hawajalelewa katika misingi mizuri.
Hata vikundi wameshaunda vya mbwa mwitu, panyarodi wameviumba. Umeona, ukiangalia sio wakubwa, ni watoto wako kama sisi, wengine miaka 14, 15, wameenda wamekiunda kikundi kama hicho kutokana na nini? Na wazazi. Wazazi wapo, lakini wanaposikia vile mwanao mbwa mwitu, panyarodi, hawashughuliki na lolote, wanamwambiaje? Mwache bwana, akikamatwa, akipigwa, akifa, shauri yake.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ni inatokana na wazazi wao, malezi waliomlea tangu akiwa mdogo, ama ni nini?
Mimi ninavyoona ni kutokana na wazazi wao.
Inatakiwa mzazi kumtrain mtoto mapema. Maybe labda na mwanao ndio anataka kwenda kuanza nursery. Unajua mtoto wangu haelewi kitu, nataka kwenda kwanza nursery. Sasa mzazi unatakiwa wewe ndio anze kumwelekeza mapema. Unachukua vile vitabu vya kusoma kwa hatua. Ajenda kwanza chekechea, wewe unaanza hii ndio A, unamshikisha na mkono. Inaandikwa hivi A. Kwa hiyo anapata picha, hii A inaandikwa hivi. Unamchukua na visoda mhesabia 1 2, sasa 1 2 10 8, anarukaruka ambia sio, ni 1 2 3 4. Kwa hiyo unaanza kumtengeneza mapema kabla hata hajaanza kwenda kule chekechea. Kwa hiyo naye anapata moyo, baba ananifundishaga hivi. Akienda mwalimu anamfundisha. Akirudi unaangalia, mwalimu amekufundisha wapi? Hapa hapa ulikosa, tunafanya hivi.
Wangapi kati yetu hapa kama mnakumbuka mlifundishwa na wazazi wenu kabla mjaenda chekechea? Wangapi?
Mimi mwenyewe
Mtasema tu.
Kweli. Sure.
Labda mimi mwenyewe binafsi nikiwa natoka shuleni.
Kweli.
Binafsi nikiwa natoka shuleni.
Power hiyo nimefika.
Sababu nakumbuka Kipindi niko shuleni darasa la 4, la 3 kwenda la 4. Nikirudi tu baba na mama wanakaa kama nilivyokaa hivi. Baba anasema, "Huyu mwanangu na imani atafika mbali sana."
Okay.
Sasa huo msemo mpaka sasa hivi mimi sijaupoteza katika akili yangu, ninao na mpaka sasa nimemaliza na chuoni nafanya na kazi. Nakumbuka baba kipindi fulani alikuwa anasema huyu mwanangu atafika mbali. Kwa ile imani ya baba mpaka sasa ndio ninao mpaka sasa hivi yani.
Sawa.
Kwa maandalizi yake mazuri ndio na mimi amenifikisha hadi hapa nilipo yani.
Okay. Sawa. Na sasa hivi tushushe watu, tukirudi tunaendelea na mada yetu.
Msitoke, mada inachangamka kama inawekwa malimau.
Watu wameshuka, wengine wamepanda.
Ndio, ndio suluhisho.
Masai, Suluhu, nyie mnaona kitu gani kifanyike ili tuweze kuwa na jamii ambayo ya wasomi na wenye maadili?
Kwanza nikianza upande wa malezi. Upande wa malezi unaambatana na afya. Upande wa malezi, wazazi wote wawili, baba na mama, wanatakiwa waanze kumlea mtoto bora akiwa tumboni, kutazama afya ya mama mjamzito na hadi mtoto atakapozaliwa, kutazama vile ambavyo watakuwa wameshauriwa na daktari.
Kwa hiyo wazazi, hebu watenge muda wao pale ambapo mtoto anakuwa mdogo kumwandaa yule mtoto kwa maisha ya baadaye. Wao ndo wa kwanza kuwa na mtoto, watenge muda wa kumfundisha, wa kumjengea misingi bora, ukuaji wake, afya. Kwa hiyo hali ile itampelekea yule mtoto baadaye atakapoanza maisha atakuwa yuko imara kutokana na mwanzo alivyolelewa.
Baba mama wakichangia kwa malezi, manake sasa hivi wakina baba wengi malezi mazuri watoto wengi sana wanapata kwa mama peke yao.
Kwa mama peke yake.
Uta baba wiki siku hajarudi nyumbani, mama peke yake anakuwa anahangaika na mtoto. Pia nawashauri na akina baba nao washughulike katika malezi bora.
Kama mlivyowasikia watazamaji wetu, ili mtoto, ili jamii iwe na wasomi na watu wenye maadili, ni lazima waanze kupata misingi bora, si ndio?
Ndio, ndio, ndio. Ila kuna pale mtu mmoja anasema kwamba wale watu ambao maisha ngumu, watoto wanashindwa kuenda shule, wanashindwa kujua kuhesabu, lakini yeye wanashindwa kuhesabu. Ukija kwenye swala ya chenji asahau wala nini, asikiwe kwenye chenji. Kama anatoa buku yake, ukimbania 100 pembeni, anakwambia wewe,
Elimu ya dunia hiyo inaitwa Masai, elimu ya dunia hiyo.
kumbe ya dunia hiyo.
Basi kama ndio hivyo, tuendeni kwenye breki. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.